Hello, habari, karibu sana. Hii ni Mazda Clinic Goba. Leo nataka tushare kidogo na tuendelee na podcast zetu. Podcast ya kwanza ambayo tumezungumzia sana zile gari mbili, tunazungumzia changamoto sana za oil, lakini leo nataka tuzungumze kidogo kuhusu DPF, diesel particulate filter, lakini pia tuzungumze na moja kati ya scenario ambayo ilitokea kwenye gari hii ambayo ni Mazda CX-5 hii nyeupe iliyoko kushoto kwangu. Sasa kabla ya yote nataka tuzungumze kwanza kuhusu mafuta. Nafikiri watu wengi tumekuwa tukizungumza haswa kwenye upande wa gari za Ulaya kwamba gari za Ulaya zimekuwa na changamoto moja, zinachagua sana mafuta, na ukiweka mafuta machafu mara nyingi gari unaweza ukakuta inaanza kufanya misfire, gari inazima, gari inaonyesha inapiga pinki kubwa ukiwa unaendesha, na mara nyingi inakuwa ni mafuta machafu. Na tunaposema mafuta machafu tunamaanisha nini? Tunamaanisha ni mafuta ambayo yana sulfur nyingi sana kwenye content yake. Kwa hiyo mara nyingi tunasema ni mafuta machafu. Na mafuta machafu ni changamoto kubwa sana hasa kwa bara la Afrika ambapo kipato chetu sisi ni cha kawaida sana. Kwa hiyo hayaji mafuta ambayo ni pure. Mara chache sana unaweza ukakutana na petrol station chache ambazo zina mafuta masafi ambayo ya grade ya juu. Sasa tukirudi nyuma kidogo pia kwenye issue za magari nyingi za Ulaya, kwa nini zina changamoto ya kuchagua mafuta? Kwa sababu ni gari ambazo zina injini zake zina perform sana. Yaani na performance hiyo inatokana na compression, kwamba compression zake zinakuwa ni kubwa kiasi ya kwamba mafuta yanayoingia yanatakiwa yote yaungue. Kwa hiyo pale ambapo mafuta yanayoingia hayaungui kama inavyotakiwa, hapo ndipo tunatokea changamoto za misfire au knock ambayo unakuwa unaisikia kama pinki kwenye engine. Kwa hiyo pia kitu kingine ambacho kinasababisha pia magari nyingi hasa za Ulaya zipate changamoto ya mafuta machafu kwa sababu ya power. Kwamba gari yoyote ambayo ina compression kubwa manake pia ina nguvu sana, na hapa kwenye power tunazungumzia sana torque. Gari ikiwa na torque kubwa manake inahitaji mafuta masafi 100% ili kuhakikisha inakupa zile torque ambazo zimetengenezwa kutoka kiwandani. Kwa hiyo tofauti na hapo utakutana na changamoto ya hiyo misfire, gari inakuwa inakosa nguvu na vitu kadhaa vinakuwa vinatokea. Sasa kwa Afrika unaweza ukakwepa mafuta machafu kwa kiwango kidogo sana, lakini pale inapowezekana basi jitahidi. Na tukirudi kwenye Mazda CX-5, Mazda CX-5 engine ya diesel ni engine ambazo pia zina hii changamoto ya mafuta machafu. Kwa nini zina changamoto ya mafuta machafu? Kwa sababu kwa mfano tukizungumzia engine hii ambayo ni Skyactiv D ni 2.2 ambayo ina cc 2180, ni engine ukilinganisha na engine za Toyota. Kwa mfano mara nyingi napenda kulinganisha na 2AZ ambayo tunaipata kwenye RAV4 Miss Tanzania, tunaipata kwenye Harrier. Ni engine ambayo 2AZ ina cc 2400, lakini hii ina cc 2180. Lakini kwenye nguvu unakutana na 2AZ ambayo yenye cc 2400, torque yake haizidi hata 200. Ukikutana imezidi 200 basi utakuta 212. Lakini ukija kwenye injini hii ambayo ina cc 2180 na torque 420. Kwa hiyo unaweza kugundua kuna power kubwa sana, tena ni silinda nne, kiasi cha kwamba mafuta ambayo itakuwa inatumia hii gari lazima itumie mafuta ambayo ni masafi, ambayo hayana sulfa nyingi. Kwa hiyo kama itakuwa inachoma alafu kwenye kuunguza huko unakuta na kaboni nyingi zinabaki ambayo ni mafuta ambayo hayajafikia kiwango cha mwisho cha kuungua, hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo utakutana na pinki, utakutana na misfire. Kwa kuna muda mwingine kwenye Mazda CX-5 za diesel unaweza kukuta gari ina misfire, unajua labda ni nozzle zimekufa, unabadilisha nozzle unakuta shida iko pale pale, unabadilisha sensor unakuta shida iko pale pale, utabadilisha pampu, utabadilisha vitu vingi sana, lakini unakuta misfire bado iko pale pale. Na mwisho wa siku ukikutana na mjanja kama Mazda Clinic Goba utagundua nakwambia mwaga mafuta yote kwenye tenki, tia mafuta mengine ambayo ni masafi, alafu misfire inaondoka. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto ambazo zinatokea. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo kama wewe ni mmiliki wa Mazda CX-5 ya diesel, vitu ambavyo unatakiwa uhakikishe havitokei kabisa ni kuhakikisha gari yako haiishi mafuta. Hiyo ni kesi ya kwanza. Kwenye kesi ya gari kuisha mafuta ni hii. Kwenye tenki la mafuta la diesel, kwenye injini hii ya diesel hakuna pampu ya mafuta ambayo ni kwa ajili ya low pressure. Kwa hiyo kwenye gari hizi kuna pampu moja ambayo iko mbele ambayo ni kwa ajili ya high pressure. Kwa hiyo sasa Kawaida gari nyingi zinakuwa na pampu mbili. Kunakuwa na pampu ambayo iko kwenye engine mbele ambayo ni ya high pressure, ya pressure kubwa ambayo inatumia nguvu kubwa sana kupeleka mafuta kwenye engine, lakini kunakuwa na ile pampu ambayo iko kwa ajili ya low pressure. Maanake ile ukiwa kwenye spidi ndogo ndio mara nyingi inaanza kupushi mafuta kupeleka mbele. Sasa kwenye Mazda CX-5 za diesel hawajatuwekea pampu kwa ajili ya low pressure ambayo inapatikana kwenye tanki. Kwa maana hiyo mafuta yakiisha, kazi inayotokea ni kwamba hiyo pampu ya mbele ambayo mara nyingi inafanya kazi ya kupushi kutengeneza vacuum pia kwa ajili ya turbo, inafanya kazi ya kupushi vacuum kwa ajili ya vitu vingine vyote ambavyo vinakuwa vinahitaji hewa kwenye engine. Ndiyo hiyo pampu inatakiwa ipushi pia mafuta yaje mbele. Kwa mafuta yakiisha kabisa, manake inaanza kuvuta hewa. Kwa hiyo ikishavuta hewa, baadaye ukija kuweka mafuta ukamtuma bodaboda na kidumu chako ambacho umekiweka kwenye buti, kwa sababu ninajua wapambanaji wengi unakuta ukiona mtu kwenye buti lake kuna kidumu cha mafuta ujue huyo ni mpambanaji. Alafu kitu cha pili, maanake ana maisha fulani ambayo ni ya kuungaunga kiasi cha kwamba akipata ka 10,000 ndo anaweka mafuta. Kwa hiyo muda mwingine amejihami ameweka kidumu chake kwenye buti. Kwa hiyo ukimpa bodaboda akajaza mafuta kwenye kidumu chako hicho cha lita 5 sijui, ukaja kuweka, unaweza kukuta gari haiwaki, inagoma kabisa. Na shida iko wapi? Maanake shida hiyo pampu ambayo iko mbele ambayo ni ya high pressure imevuta hewa. Kwa hiyo mpaka gari ije kuwaka lazima hewa yote iishe. Kwa hiyo kama wewe sio fundi na bodaboda wako naye hajui chochote kuhusu mambo ya hewa kwenye mfumo wa mafuta, basi mtapambana hapo, wewe mtaita na mafundi wengine, na mafundi kama ni mafundi wa Toyota ambao hawajui chochote kuhusu gari hii ambayo ni diesel, bado mwisho wa siku unaweza kujikuta mnaharibu vitu vingine. Kwa hiyo angalizo, kama wewe ni mmiliki wa Mazda CX-5 ya diesel, jitahidi hakikisha mafuta hayaishi kwenye gari yako. Lakini pia kitu kingine, kwa nini mafuta hayaishi kwenye gari kama hii ambayo lita moja inakupa karibu kilomita 14 kwa mjini? Kwa nini mafuta hayaishi? Gari ambayo ukienda safari ndefu inakupa mpaka kilomita 16, 18 kwa lita moja, alafu bado unaniambia mafuta yanaisha? Hapo pia kutakuwa na shida. Na ninajua watu wengi wananunua Mazda CX-5 ya diesel. Moja kati ya sababu kubwa ni ulaji wa mafuta, nafahamu hivyo. Kwa hiyo nina uhakika kama umeweza kumaintain hii gari, changamoto ya mafuta kwako sidhani kama inaweza ikawa ni kesi kubwa mpaka inafika mahali unaishiwa mafuta. Lakini nikusisitize, kama itatokea una mpango wa kuendesha hii gari na unaweka kidumu kwenye buti, nunua tu hata Toyota Vitz bwana ya silinda 3 au vipi? Utakuwa umetisha sana. Lakini kama ni hivyo, unaweza kumudu hii gari hakikisha inapigwa full tank muda wote, 150,000 nafikiri full tank hapa inajitosheleza kabisa, na mambo yanakuwa yameenda hivyo. Lakini pia kitu cha pili, kuna kitu kimetokea kwenye hii gari. Tulikuwa tunasoma geji, geji inaonyesha iko robo tenki. Kwa sisi tunatumia gari muda wote tukiamini geji inatuambia ukweli, lakini baadaye tukawa tunahangaika, unashangaa gari inazima, mara ina misfire, mara inapiga pinki, lakini tunaona mafuta yapo. Tunahangaika na vitu vingine, tunahangaika na nozzle, tunahangaika na nini, kumbe geji bwana haisomi inavyotakiwa. Kwa hiyo pia kitu kingine, kama una Mazda CX-5 ya diesel, hakikisha geji iko sahihi. Ukigundua kwamba geji inakudanganya, usije ukaingia mkenge, tatua hilo tatizo mara moja. So hii ni moja kati ya kitu muhimu sana ambacho tunatakiwa kukizingatia, kwa sababu gari zingine ni rahisi sana. Gari ikiisha mafuta, ukinunua mafuta hapo kwenye kidumu, ukipiga nyundo moja tu, chuma imeshawaka, unaondoka zako. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho ni muhimu pia kuhakikisha unakizingatia mdau wetu wa Mazda Clinic. Hii hapa iko garage, ipo Mazda Clinic Goba, na Jumatatu tunairuhusu iondoke iingie barabarani. Hii gari mteja alipoinunua akawa amepeleka kwa fundi wake anaitwa Juma. Sasa Juma sio jina halisi la fundi wake. Na huyu Juma bwana alimwambia ata delete DPF. Akasema yeye ni mtaalamu wa kudelete DPF, na sisi Mazda Clinic Goba sisi hatuko interested sana kwenye kudelete DPF. Kwa hiyo akamdeletea DPF. Lakini baada ya kudelete DPF, gari ikawa inatoa moshi, alafu ikawa inawasha taa ya DPF na inawasha taa ya check engine na vitu vingine kibao.
So mteja kwa sababu alikuwa hajui, yeye alikuwa anaendesha hivyo hivyo akijua kabisa ndivyo inavyotakiwa kuwa kama ukidelete DPF. Sasa alipoleta kwetu kwa ajili ya service, mimi gari lilipofika tu hapa nikajua DPF hapa ishafanyiwa mambo. Lakini ukidelete DPF haimaanishi gari haitaki kutoa moshi. Inatakiwa kutoa moshi kidogo sana kama ulikuwa umepaki na unapowasha gari inatakiwa kutoa moshi, lakini usiwe mwingi. Lakini pia kitu cha pili, haitakiwi wake tena taa ya DPF kwenye dashboard. Hicho ni kitu kingine pia. Lakini hii ilikuwa tofauti, yenyewe inawasha taa ya DPF, moshi ilikuwa inatoa, ukiendesha barabarani kila mtu anakuangalia anajua gari inaungua, lakini DPF imeshakuwa deleted. Na kitu cha ziada ambacho kimeenda kilikuwa cha tofauti zaidi pia, fundi Juma aliamua pia kutoa hadi na masega. Yaani amedelete DPF, amedelete na masega. Sasa una delete na masega, masega hutaki kuondoa unapo delete DPF. Lakini pia hata kwenye DPF, kwa wale ambao mna delete DPF, hautakiwi kutoa zile DPF zote nje. Unataka kutengeneza mazingira ambayo yataufanya moshi upite hata kitobo kidogo tu, lakini hautaki kuondoa kabisa, yani kuyamegua, unayasagasaga kama unga, alafu ile hozi ya DPF unaiacha inakuwa wazi. Hiyo haitakiwi. Anyway, mimi sizungumzii sana kwenye issue ya kudelete DPF. Tulifanyaje kumsaidia mteja huyu ndicho ambacho nataka nikizungumzie, kwamba kosa ambalo alilifanya Juma, Bwana Juma, ni alipomaliza kuyatoa yale masega ya kwenye DPF. Sasa hizo DPF zenyewe alisahau kwenda kwenye kompyuta ya gari. Naposema kompyuta ya gari inamaanisha engine control, ndo kompyuta ya gari. Alisahau kwenda kwenye kompyuta ya gari kuiambia kwamba nimetoa DPF. Kwa hiyo sasa kompyuta usitambue uwepo wa DPF kwenye hii gari, alisahau. Sasa mimi hizo ni ninaongea tu kwa uzoefu wangu kwamba inawezekana alisahau, lakini pia inawezekana hakusahau, ila aliweka taarifa zisizo sahihi kuhusu kuondolewa kwa DPF. Kwa hiyo watu wa programming nafikiri watakuwa wananielewa zaidi ninaposema aliweka taarifa zisizo sahihi. Kwa hiyo hiyo ilisababisha engine control iendelee kutambua uwepo wa DPF. Kwa maana hiyo, kama moshi unatakiwa kutoka, basi utaendelea kutoka vile vile, ila taa ya DPF itawaka kwa sababu ile DPF ambayo inatakiwa kuzuia moshi haipo. Kwa hiyo engine control itaenda ku trigger ile sensor ambayo mara nyingi ni DPF sensor. DPF sensor inaenda kuleta taarifa kwamba yes, kuna kitu hakipo sawa kwenye DPF. Kwa hiyo taa itaendelea kublink. Ndio kilichokuwa kinatokea hapa. Kwa hiyo tulichokifanya sisi, hatuna haja tena ya kuhangaika na kilichotolewa. Tulichokifanya ni kwenda tukuiambia kompyuta kwamba kompyuta, Bwana Juma alishatoa masega ila alisahau kukuambia. Alitoa masega kwenye nini? Kwenye DPF, namaanisha masega kwenye DPF. Lakini pia alienda mbali zaidi akatoa na masega yenyewe halisi. Kwa hiyo pipe exhaust iko wazi. Kwa sisi tukishaiambia hivyo engine control, engine control inaelewa kwamba kumbe masega hayapo. Basi mungesema mimi nisiwe natoa moshi. Sasa mimi nilikuwa naruhusu moshi wa nini? Ninaongea kwa lugha fulani ambayo ni rahisi ili unielewe hata mtu wa kawaida. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya kuiambia engine control kwa namna ya programming, kwa coding, engine control ikatuelewa. Sasa hivi gari haitoi moshi kabisa. Kwa hiyo tumeshatibu. Kwa kufunga mada hii, kama unataka kudelete DPF, kama unataka kuweka off, hakikisha unapata fundi mzuri ambaye atafanya kwa ubora. Na muda mwingine kumekuwa na changamoto kwamba unaambiwa labda gharama ya kudelete DPF, mtu fundi mzuri anakuambia pengine gharama ya kudelete DPF labda ni milioni 1. Alafu kuna fundi Juma anakuambia gharama ya kudelete DPF mimi nitadelete hata kwa 400,000 tu, wewe niletee. Ndo haya yanaanza kutokea. Unaendesha gari, gari inaanza kutoa moshi. Shida iko wapi? Shida ipo kwa fundi Juma. Lakini pia sio fundi Juma peke yake wa kumlaumu, na wewe inabidi tukulaumu kwa sababu uliambiwa bei halisi, wewe ukasema ngoja niende kwa fundi wangu atadelete kwa bei nzuri. Bei nzuri ndio hiyo, lakini gari anakuachia na moshi, alafu anakuambia Ukiendesha gari itafanyaje? Itakata moshi. Ndio tukidelete DPF lazima tuendeshe gari kwa muda fulani, lakini sio unaendesha mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu bado gari inatoa moshi. Kwa hiyo hakikisha unapata fundi mzuri. Hii haimaanishi pia kwamba fundi mzuri ni yule mwenye bei kubwa. Hapana, hilo pia naomba niliweke sawa. Fundi mzuri ni yule fundi ambaye anafanya kazi kwa ubora, si tu kwamba unampa pesa, lakini ukimpa pesa unaona kabisa huyu ni fundi ambaye pesa yangu ataitendea haki. Kwa hiyo hicho ndo kitu muhimu cha kukizingatia. Mazda Clinic Goba hatu entertain sana kuweka DPF off. Sisi tuna entertain sana kufanya service. Lakini pia ukitaka kuweka DPF off tutakusaidia. Tutakusaidia kufanya hivyo. Ila uwe na sababu kwa nini unataka kuweka DPF off. Isiwe tu maneno ambayo umeyasikia huko mtaani yamekutisha ukaamua kufanya hivyo. Hizo pia ni changamoto ambazo unatakiwa kuzikwepa. Kwa hiyo hii ndo kesi ambayo ilikuwepo hapa, na baada ya kufanya service nzuri na kuweka DPF vizuri, sasa hivi gari iko fresh kabisa. Kitu pekee ambacho anatakiwa kufanya huyu mteja ni kurudishia masega, kuweka masega ili gari iwe na mungurumo unaotakiwa na aweze kuenjoy akiwa barabarani. Sasa tuna hii Mazda CX-5 pia 2013. Kwa nini ipo garage? Ndio tunaimalizia na inaondoka. Nafikiri wiki ijayo nayo inaondoka. Na kabla ya yote, hii tumeweka engine nyingine hapa. Kesi ya kushusha na kuweka engine ni kazi rahisi sana, ila kesi ya kuhakikisha taa zote zinazima kwenye dashboard, hicho ndo kipengele kikubwa mno. Nilikuwa naongea na mafundi wangu kwamba kama ingewezekana ni kwamba kuwe na mafundi ambao ni special kwa ajili ya kuzima taa za dashboard. Wengine wakimaliza kupandisha na kushusha waendelee na mambo yao, alafu wawepo mafundi ambao ni special kwa ajili ya taa za dashboard peke yake, kwa sababu gari ina sensa nyingi sana kiasi ya kwamba ukimaliza kufunga engine, ukiwasha gari ni kama ndo unaanza sasa. Hii gari ni gari ya mteja, yes. Na huyu mteja alinunua gari kwa mtu. Na moja kati ya kitu ambacho mara nyingi nakizungumza nasema kwamba moja kati ya changamoto kubwa ni kununua Mazda CX-5 kwa mtu. Unahitaji umakini mkubwa, lakini pia unahitaji msaada. Kama wewe sio fundi, unahitaji msaada wa fundi. Lakini huyo fundi lazima awe ni fundi ambaye anazijua Mazda. Lakini pia si tu kuzijua Mazda, awe ni fundi ambaye ni mwaminifu kinoma noma. Sio kazi ndogo. Kwa sababu yeah. Lakini pia ni gari ambazo zinauzwa bei rahisi mkononi. Yeah, zinauzwa bei rahisi mkononi. Kwa hiyo kama utapata chombo, unaweza ukapata chombo ambacho kimenyooka kwa sababu mtu tu ameogopa kuishi nayo, ila pata fundi mzuri. Kitu cha muhimu ni kwamba fundi unayempata akusaidia kukagua, umpe hela nzuri pia. Yeah. Kwa hiyo hii gari baada ya kununua kwa fundi, kwa nani alivyonunua kwa mtu, akaanza kutembelea gari, anatembelea gari inazima, tembelea gari na akiendesha gari inazima. Kuna wakati akaendesha gari ikazima, ilivyozima akaenda akafanya service, kamuita fundi, fundi akafanya service, gari ikawaka. Huo muda wote hajajua shida ni nini. Baada ya gari kuipeleka polini, ikapiga kazi huko, shida ikaanzia huko pia, ikazima tena. Sasa wakati huu ilipozima ikagoma kabisa kuwaka. Akakutana na mafundi huko, akamwambia shida ni alternator. Shida alternator, gari inakaa switch on lakini haiwaki. Yes, alipotupigia sisi akatuambia, sisi ametuambia tu shida alternator, ripoti ya mafundi. Kwa hiyo sasa kwa sababu gari haiwaki na tukipima hatuoni kitu chochote, na sisi tukasema basi itakuwa alternator kweli. Kwa hiyo tukampelekea alternator, tukamfungia. Tukafunga alternator, gari bado haiwaki. Tukafunga starter, tukajua labda ni starter pia itakuwa zile brush zimekufa. Tukafunga na starter nyingine, gari haiwaki. Tukasema hapa kutakuwa na kitu cha ziada. Sasa tukasema gari inabidi ije garage. Baada ya gari kufika garage hapa, tukasema hapa kitu cha kwanza tucheki. Tulipofungua sample chini, sample kwenye la engine kuchungulia, Kwa sababu kwanza kabla hatujaileta gari garage, tulipokuwa tunaicheki gari, wakati tunawasha tunagundua kwamba gari hata haipokei, tukasema ngoja tujaribu kuzungusha injini kawaida. Tukazungusha injini, tukakuta injini haizunguki, ni ngumu. Tukaforce we, baadaye ikaja ikazunguka kidogo. Tukasema haiwezekani, kwa nini injini isizunguke? Hata kwa kikawaida ile manyo. Kwa hiyo tukasema hapa hiyo ndo kesi iliyotufanya tukasema hii gari inabidi ije garage tuichunguze vizuri. Kwa ilipofika hapa garage tukafungua ile sample la engine, tukafungua sample la engine kuangalia, tukagundua zile bearing zile zimeshazunguka kwenye mkono crankshaft. Tulivyoona tu hicho kitu tukagundua tayari hii gari ilikuwa na changamoto ya kufanyaje, ya kuchemsha. Sasa swali linabaki kuwa gari ikiwa inachemsha, haswa Mazda CX-5, inaleta fault. Kwa lazima kuwe na fault code, ukipima na mashine uzikute. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kwa mtu ambaye hana mashine, ukiwa unaendesha hii gari, kuna ile taa ya temperature ambayo mara nyingi ukiwasha tu gari inakuwa ya blue. Gari ikiwa inachemsha, ukiwa unaendesha ile taa inakuwa nyekundu. Kwa lazima itakiwe imwakie, lakini hakuona hiyo taa. Kwa hiyo tunapozidi kuendelea kuchakata, tukafungua tena injini mbele, tukatoa vitu vyote vya mbele, tukafungua top cover, tukatoa vitu vingi. Baadaye tunakuja kukuta kuna maker, kuna gasket maker mahali imefungwa. Tukaangalia mahali ambapo hiyo gasket maker imewekwa, tukagundua ni sehemu ambayo inakaa thermostat. Kwa hiyo moja kwa moja pia huyu ndugu yangu alikuwa amekutana na fundi au mmiliki wa gari wa kwanza alikutana na fundi. Nafikiri gari ilikuwa inachemsha, huyo fundi akamshauri watoe thermostat. Kama kawaida, ushauri ule wa mafundi wetu wale wa zamani. Ni mafundi wazuri tunawaheshimu sana, lakini sisi gari za kisasa nafikiri kuna vitu vile vya kizamani hatutaki kuvifanya, lakini akatoa thermostat. Kwa hiyo thermostat ilivyotolewa, hiyo ndo sababu ya gari kufika hapa ilipokuwa imefikia. Kwa hiyo gari ilikuwa inachemsha, lakini huwezi kuona saini ya kuchemsha, huwezi kuona thermostat ile nani, ile taa ya temperature ikiwa ina blink, kwa sababu hakuna thermostat ambayo ndio ina sensor ya kupeleka taarifa kwenye engine control kwamba joto la engine ni kubwa kupita kile kiwango ambacho kinatakiwa kuwepo kwenye engine. Kwa maana yake hii gari ilikuwa inazidi mpaka 164, ilikuwa inaenda mpaka 170, lakini mteja hawezi kujua, kwa gari ilikuwa inazima. So baada ya hapo tukasema mpaka hapa, maanake kuna vitu vingi huko ndani vitakuwa haviko sawa, kwa sababu kama crankshaft imeshazungusha, maanake kuna vitu vingine huko ndani tayari vitakuwa vimeshaathirika. Ukishaanza kudili na hii kusema ufanye overhaul, uhangaike na sleeve kuzichonga, sleeve lazima zitakuwa zimechimba, uhangaike na piston, uhangaike na piston ring. Kwa kuna vitu vingi lazima utahangaika navyo kwa sababu gari ilishatembea sana ikiwa inachemsha. Kwa solution nzuri ni kuweka chuma. Toa chuma, weka chuma. Na hii mimi ndo mara nyingi ninashauri, kwa sababu kufanya overhaul kwa injini kama hii unakuwa una beti 50-50. Sasa unajikuta umetumia karibu milioni 1.5 kwa ajili ya kufanya overhaul au milioni 2, alafu bado injini haijafaa. Umekwepa kununua injini labda milioni 4, utakuwa umepoteza. Mwisho wa siku inabidi ununue injini. Unaweza ukajikuta gharama tu za kufix gari ikae sawa sawa, unajikuta umeenda mpaka milioni 7, milioni 8. Sasa ya nini yote hayo? Toa chuma, weka chuma, unakuwa umerahisisha zaidi. Kwa hiyo mimi ndio ushauri wangu mara nyingi. Najua kuna mafundi wazuri wanaweza kufanya overhaul, it's okay. Fanya overhaul kama unaona ni fundi ambaye unaweza ukafix vizuri, lakini pia kama unaona wewe fundi huwezi kufanya overhaul, usimdanganye mteja kwamba utafanya overhaul na gari itakaa vizuri, kwa sababu kiu yetu kubwa ni kuhakikisha tunaona Mazda CX-5 zinakaa barabarani, na yale maneno ya watu wanasema sijui Mazda CX-5 ziko nyingi sana garage, tunatamani hicho kitu kisiwepo kabisa. Na sisi Mazda Clinic Goba ni moja kati ya watu ambao tunahakikisha hilo halitokei.
Mnaozichafua Mazda CX-5 tunahakikisha mnaacha, eh? So sisi hapa ni clinic. Kwa clinic hatulazi wagonjwa. Ukija na gari yako tunahakikisha tunaitibu. Kwa hiyo kama itahitaji muda wa siku 2, siku 3, tutakwambia basi ndani ya siku 3 gari yako lazima iwe imetoka. Lakini hapa sio gari, sio mahali ambapo tunalaza magari unakuta gari ipo mwaka unakatika miaka 2. Hapana, hatufanyi hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunaamini kabisa Mazda CX-5 zinaharibiwa na watu wawili, aidha fundi au mwenye gari. Fundi ukipeleka kwa fundi ambaye hajui chochote kuhusu Mazda CX-5, mwenye gari ambaye anataka kuishi na Mazda CX-5 kama tunavyoishi na Toyota, ndio inatokea hivyo. Anafanya services za kawaida kwa kutumia oili za kawaida, lakini pia kitu kingine anataka mteremko, anataka mteremko. Kwa mfano kuna kesi za coolant bypass. Coolant bypass kuna mafundi unakuta anabadilisha kwa bei ambayo ni bei ndogo, tafikia anafunga plug. Lakini nini? Anabadilisha coolant bypass. Lakini kwenye coolant bypass unapoifungua kwenye injini hii, hauishi tu kubadilisha coolant bypass, inatakiwa pia udili na vipengele vya carbon deposit, ambavyo hiyo vipengele vya carbon utazikuta carbon kwenye head, utazikuta carbon ziko kwenye manifold, utazikuta carbon ziko kwenye EGR. Lakini kwa mtu ambaye anabadilisha coolant bypass pasipo kufungua manifold, hatoi EGR wala haoni head ikoje, haoni zile nani zile cylinder zikoje, hapo ni sawa na mtu ambaye anafunga plug, alafu mwisho wa siku gari inatoka, alafu inarudi tena garage, alafu tunarudi kule kule mteremko. Kwa pia kama unamiliki Mazda CX-5, kitu pekee ambacho unatakiwa kukizingatia ni maintenance. Hakikisha una maintain gari yako vizuri. Tena naendelea kusisitiza, kama ndo nataka kununua, hakikisha unanunua kwa watu ambao wanafanya vizuri, wanaleta magari mazuri. Ukienda showroom, na muda mwingine nashauri sana, kama unataka kununua Mazda CX-5 na una keshi, usiagize, nenda showroom kacheki gari, ikague, iwashe. Tena showroom zingine unapewa kabisa na testing, kwa sababu mimi nina watu ambao nikipeleka mteja kwenye showroom yake tuna testi gari kabisa, tunaingia nayo barabarani, tunaipiga spidi zote, na tunapiga spidi labda 120, 150 tukitumia barabara yetu ya Coco Beach kule ambayo haina matuta kwa matajiri. Unaiwasha gari ukianzia huku juu ukishuka mpaka mwisho Sea Cliff kule, gari haijawasha taa ya oil, gari haijawasha taa ya check engine, ukipima hamna fault yoyote, unajua hii Mazda CX-5 imenyoka, unaichukua. Lakini yule unaagiza gari, tunabeti, unaangalia mtandaoni gari imeng'aa, iko fresh, lakini ukiendesha gari ukipiga hapa mpaka Kibaha unakuta gari inaanza kuwashia mataa ya oili, taa za check engine, Mwisho wa siku tunaanza kusumbuana, lakini kumbe haikutakiwa tusumbuane. Kwa kama una keshi, chukua gari kwa keshi showroom. Lakini kama wewe ni mtu ambaye unajikusanya, unataka kulipa nusu uagize gari, basi tumia watu ambao ni madila wazuri, waagizaji wazuri ambao watakuletea chombo ambayo ni grade nzuri. Na muda mwingine kuna baadhi ya saiti ambazo zinaonyesha kwamba grade labda ya hiyo gari ni grade 4.5 ambayo ni grade ya juu, ambayo 0 kilomita nafikiri ni grade ni namba 5, lakini kiuhalisia hiyo gari haiko vizuri kwenye upande wa engine. Grade hiyo unakuta inaonyesha tu labda kwa nje muonekano wa bodi, bodi limenyoka, hamna scratch yoyote, siti zimeng'aa, kwenye dashboard hamna taa inawaka, lakini baadaye ukija kuwasha hiyo gari engine inavolia knock, unabaki unashangaa. Hiyo ndo grade 4.5. Kwa hiyo vitu kama hivyo pia ni vitu ambavyo lazima tuwe makini navyo. Yep. Mimi naongea sana. Kwa hiyo wewe kama ni mdau wangu nafikiri haukeleki na kuongea kwangu, na ninashukuru kwa wale wote ambao nafikiri mnafuatilia podcast zangu na mnatupa feedback kwamba zinawasaidia na tunawafungua sana. Kwa hiyo ninashukuru. Tupo Goba Center karibu na kwa Wazi, na rahisi sana kufika. Kama unaweza kufika Goba Center, maana yake unaweza kufika Mazda Clinic Goba. Ukitokea Mbezi kwa Magufuli unakuja moja kwa moja unapita njia nne, njia nne, roundabout itakayofuata ni ya Goba Center.
Utapitiliza, utakutana kuna kimwinuko upande wa kulia, utaona kuna CRDB Bank. Ukimaliza kimwinuko tuta la kwanza, utaangalia upande wako wa kushoto, utakutana na kuna fremu wanauza baiskeli na kutengeneza zile baiskeli za kuchezea watoto na watu wazima ambao wanafanyia mazoezi. Hapo kuna njia inaingia kushoto kwako, utaingia na hiyo njia. Kutoka hapo barabarani ni kama sekunde 10 mpaka 30 unakuwa umeshafika gereji, kwa sababu gereji iko moja kwenye huu mtaa na gereji kubwa iko moja tu kwenye huu mji wa hapa Goba Center. Kwa hiyo ni gereji ambayo inafahamika sana, lakini pia ukitokea kule Masana Tanki Bovu unakuja moja kwa moja mpaka kwenye kituo cha Awazi. Sasa ukifika kwenye kituo cha Awazi, kuna wengi pia wanachanganyikiwa. Ukiona unachanganyikiwa, ukipaki gari yako kwenye kituo cha Awazi, kuna bodaboda, angalia tena upande wa pili, kuna frame utaona imeandikwa Dula Spare. Kwenye hiyo frame unaweza ukaita Sere, yupo hapo, anapatikana kwenye hilo duka. Huyo Sere atakuleta mpaka hapa garage. Lakini kama Sere atakuwa hayupo, angalia kituo cha pili cha daladala cha Awazi ambacho kitakuwa ni kituo kwa ajili ya kurudi Tanki Bovu. Kuna bodaboda kwenye hicho kituo. Baada ya bodaboda kuna njia inaingia kulia. Kwa hiyo njia ni ya vumbi, nayo utaingia nayo moja kwa moja. Ukiingia tu kwenye huo mtaa utakuwa unaangalia upande wa kushoto. Ukiona mahali pamechangamka sana, kuna magari yamepaki nje, utazikuta na Mazda zipo za kutosha, basi ujue hapo ndo Mazda Clinic Goba. So karibuni sana, mimi ni Geoffrey Watson.